Sifa za mjasiriamali, mjasiriamali anajitoa. Nakuta mjasiriamali anafika mahali anaangalia ni wapi kuna mapelevu, ni wapi panapelea. Kwa mfano anatakiwa dukani, ana plani namna gani atafute wateja, lakini kama hana ujasiriamali yeye anajua tu atakuja madama na mali, ana bidhaa. Lakini mjasiriamali anapata. Lakini sifa ya pili, ana njozi, ana njozi. Mjasiriamali ana njozi, andika tu ana njozi. Njozi ni ule mtazamo. Andika kama naandika, mjasiriamali ana njozi. Nayo haya nayotaja uyaandike. Mjasiriamali ana njozi ni ule mtazamo, yaandike wewe. Anakuwa na uwezo wa kuona mbali. Ana kitu ndani, ndio njozi. Mjasiriamali anakuwa na njozi, anakuwa anaona mbali zaidi. Lakini mjasiriamali pia ana asili ya kujitegemea, sio tegemezi. Mjasiriamali hategemei, sio tegemezi. Kwa mfano mjasiriamali hanaga ile asili ya kutegemea watu. Yaani yeye hata kama wote angejikuta hana mtu, yuko peke yake, anajua atanyanyukaje. Sio kama mtu mwingine anaanza kuinama hapa, anaanza kulia, oh, mimi nafanyaje sasa? Mjomba amenikimbia, baba hayupo. Anasimama mwenyewe, anasimamia jambo mwenyewe. Lakini mjasiriamali ni mbunifu, ana ubunifu. Yaani lazima awe mbunifu. Kubuni, kwa mfano mimi nilipoingia hapa nimebuni niweke somo la ujasiriamali na mambo mengi tu ya kufanya. Mpaka sasa hivi natakiwa ni plan vitu mbalimbali, lakini nimeviacha. Lakini nimeweka somo, ni ubunifu. Na ninaamini kabisa watakuja maadamu mtafanya vizuri. Ukifanya vizuri watu watakuja. Kwa hiyo ni ubunifu, anakuwa ni mbunifu, anaangalia na viko vitu vingi tu tutavibuni hapa, na patakuwa ni tofauti, kwa sababu kila dakika lazima mjasiriamali awe mbunifu, kwa sababu mimi ni mjasiriamali na ni kiongozi. Ili niweze kuwasaidia watu wengine, natakiwa mimi kwanza niwe mimi mwenyewe niwe msaada. Ni tofauti na wale wanaokufundisha alafu yeye hafanyi chochote, anakwambia wewe fanya, mimi maadamu nimekufundisha. Hiyo ni tatizo. Unabora unamwambia mtu kitu ambacho wewe mwenyewe unakifanya, ndio maana anafundisha mwenyewe. Lakini pia mjasiriamali anakubali mabadiliko. Anakubali mabadiliko. Badiliko linapoingia lazima kubali. Na yale mabadiliko hayamuondoi kwenye mstari. Unajua watu wengi mabadiliko yakitokea waga yanaondoa kwenye mstari. Tokea tu labda, tokea tu tatizo hata hapa, anaondoka kwenye mstari. Yaani kila anachokifanya na kihama. Kwa mfano unaweza kukuta inatokea labda shida fulani kwenye biashara au kwenye chochote au hapa chuoni, unakuta anaondoka, anahama, mawazo yake yanabadilika. Sasa yeye badala ya kujua kabisa kwamba haya mabadiliko yapo, mimi natakiwa niendelee na lengo, hapa hawezi. Yeye anaona kama vile badiliko halipo, limekuja tu kwa bahati mbaya na halistahili, kwa hiyo bora ahamishe malengo yake, ni kosa. Kwa hiyo mjasiriamali anatakiwa akubali mabadiliko. Lakini mjasiriamali ni jasiri, ana ujasiri. Mjasiriamali waga ni jasiri, yaani mjasiriamali yote waga ni jasiri, na mara nyingi jasiri waga hafi. Yaani mtu yeyote jasiri waga hashindwi. Naamini hata nyinyi mlioko hapa ni majasiri na mtakuwa majasiri huko mkienda kwenye biashara zenu, kwenye kazi huko, kwenye mipango yenu, lazima mtakuwa majasiri kwa sababu tayari mtakuwa wajasiriamali. Lakini pia mjasiriamali yuko tayari kuthubutu, anakuwa tayari kuthubutu jambo. Anaweza kuna jambo fulani la kufanya, anathubutu kulifanya, anathubutu. Watu wajasiriamali, watu wengi unaona waishazoea mambo ya zamani, kulima, waishazoea mambo ya duka, hawezi kuthubutu kuja kujifunza udereva. Ukiona wewe unathubutu kusema nakwenda kujifunza udereva, naenda kujifunza kompyuta, naenda, ukiona umethubutu kuja kujifunza kitu, ujue tayari wewe ni mjasiriamali, una roho ya ujasiriamali ndani. Kwa hiyo anathubutu. Lakini mjasiriamali ana mtandao. Mjasiriamali ana mtandao. Andika mjasiriamali ana mtandao. Kama unaandika andika. Hayo ni mazuri, hayo sitayarudia. Yaani haya mimi nayafundisha mwanzo, sitayarudia. Kwa sababu nataka tukianza somo rasmi, nataka tukianza masomo rasmi ili nikishaanza tu masomo rasmi tunaanza kuona tunaanza kuangalia na sifa za mfanyabiashara, sifa za mwajiriwa na hasara zake. Tutaangalia hivyo vyote. Kwa hiyo tukianza masomo rasmi tutaona, tuangalia namna mjasiriamali huyu anatakiwa aweje, biashara ya duka ina sifa gani. Tutajifunza vitu vingi ambavyo vitatusaidia. Lakini pia mjasiriamali ana hamasa. Mjasiriamali ana hamasa, hasubiri kuhamasishwa. Yaani wanafunzi wameshangilia kule na yeye ndo anaenda anashangilia. Anaweza kawaacha tu wakashangilia. Watu wengine wanasubiri wahamasike. Yaani mjasiriamali ana hamasa yeye ya kazi. Sio kwamba hiki kitu kinafanyika na mimi ndo najiunga nacho. Hata kama yuko peke yake, anaamini iko baadaye watamfuata. Yaani ana hawazi sasa, mbona mimi niko mwenyewe sasa yeye hawazi hicho. Anawaza kila yeye mwenyewe hamasa yake, anakuwa na hamasa yake ndani ambayo ni original, inakuwemo ndani kwa ndani. Lakini mjasiriamali anajiamini. Mjasiriamali wake anajiamini. Kwa nini anajiamini? Anaamini atashinda na atafanikiwa. Mjasiriamali anaamini atashinda na atafanikiwa. Ni kweli, lakini mjasiriamali yoyote, ndio maana nasema hizi sifa kama hauna, hauwezi kufanya chochote. Na mimi niko hapa, mimi najua kabisa tuko na nyinyi hapa mnanisikiliza, ni muda tu. Sasa kwa mfano kama ofa ina wiki mbili, sawa. Najua nitaendelea huko mbele kwa mifumo mingine. Ina miezi miwili. Najua huko mbele nitaendelea kwa mifumo mingine. Lakini utaona mnaweza mkamaliza nani mkaenda kwenye mambo yenu. Kwa hiyo haya ninayofundisha najua yatawasaidia. Kwa hiyo mjasiriamali anajiamini. Sio mtu anayebabaika babaika. Hababaiki. Yaani hawezi kuona mazingira, ababaishwa na mazingira. Kwa hiyo ukimwona mtu anababaishwa na mazingira au na hali halisi, ujue huyo sio mjasiriamali. Huyo ni mfanyakazi au ni mfanyabiashara. Ambaye mfanyabiashara ambaye unaweza kukuta tu amekaa tu, yeye anasubiri biashara, yuko nyumbani ametulia, biashara ishakufa, amekaa tu. Hana wazo lolote la kusema aanze upya mpaka atakapopata mtaji ndio anaanza upya. Au huyo ameajiriwa ambaye anaweza kuomba kazi hapa, kisha anakimbia sehemu, akakimbia sehemu, hivyo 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 hivyo, na akawa anaishi hivyo. Lakini wewe ni mjasiriamali, unatakiwa anakuwa jasiri, lakini anajiamini. Lakini mjasiriamali anajilaumu mwenyewe, hayuko tayari kulaumu watu wengine. Anajilaumu mwenyewe na kujikosoa, hayuko tayari kuwalaumu wengine. Kuna watu wanalaumu huyu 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 huyu, pana hutaki kulaumu. Mtakapotoka, mtakapoenda kwenye ujasiriamali, hutaki kumlaumu mtu. Umefeli, wewe jipange tu. Umekwama, wewe jipange tu. Umepata shida, wewe jipange tu. Usianze kulaumu, oh serikali, oh nani, oh sijui nani. Watu wanalaumu sana. Ukimwona huyo mtu huko mitaani analaumu laumu, ujue huyo sio mjasiriamali, huyo ni mfanyabiashara. Yaani yeye ni biashara. Ndio maana unaona hata wanasiasa wengi ni wafanyabiashara. Unakuta ni kulaumu laumu kwa sababu biashara zake zimefeli, ameleta mafuta amekwama. Yaani yeye ni kulaumu laumu. Kwa hiyo mjasiriamali anajilaumu mwenyewe, halaumu mtu. Lakini pia mjasiriamali anajivunia kazi yake. Yaani hata kama haifai, mtu unakuta yuko barabarani anauza matunda, lakini anapenda ile kazi. Yuko labda yuko ameanzisha kakijiwe fulani, ka kazi fulani, anaipenda ile kazi. Ana kaduka kake, ila ni mjasiriamali, anaipenda ile kazi. Sio kwamba amefungua labda kaduka, alafu kale kaduka anaanza kulaumu hili duka lenyewe lina faida, sipati faida. Mjasiriamali halaumu hicho kitu. Anaweza anachokifanya anatengeneza uwezo wa kujivunia kazi yake. Anafurahia ile kazi na ana plani namna ya kupata kazi. Lakini mjasiriamali mwisho kabisa, mjasiriamali hakatishwi tamaa. Hilo ndio la mwisho.
Inawezekana mengine nimearuka, lakini hayo ndio ya mwisho, kwamba mjasiriamali hakatishwi tamaa. Hakati tamaa mjasiriamali. Tumeona mjasiriamali amekata tamaa, huyo ni mfanyabiashara au ni mwajiriwa. Mjasiriamali waga hakati tamaa, anatafuta namna kila mbinu yoyote ya kuhakikisha anakuwa na hamu muda wote, hakati tamaa. Ukimkuta mtu ameanzisha jambo anakata tamaa, huyo sio mjasiriamali. Kwa hiyo nitamani tu tujifunze hayo kwa leo, lakini pia niombe tu niishie hapa. Sasa nitaka kama kuna swali lolote mniulize. Kama kuna swali lolote niulizeni kwa haya ninayofundisha.